Naam, uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Tanasha ameweza kuonyesha gari yake mpya aina ya Porsche. Haya ni magari ya kifahari sana na tunaona ni magari ambayo tumekuwa tukizoea kuyaona nchi za watu, watu wakiwa wanayanunua na kuyaendesha. Ni magari ambayo ya thamani kubwa sana. Sasa Tanasha ambaye ni baby mama wa Diamond Platnumz ameweza kushare gari hiyo, picha ya gari hiyo katika mitandao ya kijamii, lakini pia tunaona yeye mwenyewe ameweza kuposti picha hiyo huku akisindikizia na caption. Sasa yeye mwenyewe ameweza kuandika my baby. Hii ni gari aina ya Porsche, brand new, na tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch anatamba na gari hiyo tano kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wenye mafanikio makubwa kama ya kwake. Kwa mfano tunaona baby mamas wa Diamond ambao wanamiliki magari makali. Namba moja unaweza kumtaja Zari, namba mbili unaweza kumtaja Hamisa, namba tatu unaweza kumtaja Tanasha. Lakini sasa hivi Tanasha ameweza kutamba na gari yake. Sasa haijulikani, lakini inavyosemekana kwamba Diamond Platnumz amenunua gari hii. Sasa tunaona Juma Udaku na wengine kibao wameonekana kuzungumzia hii issue kwa sababu tunaona mjadala umezuka mkubwa sana katika mitandao ya kijamii na kujiuliza ni nani ambaye ameweza kununua gari hii, lakini pia wengine wamekuwa wakitoa maoni yao ya hapa na pale kuhusiana na ni nani ambaye anamsponsor Tanasha mpaka aje atutambie na gari hii. Mmoja kaandika kwamba must the Diamond Platnumz name come up though she is Tanasha Donna, kwamba najua jina linaweza likatokea ni Diamond, lakini huyu ni Tanasha, manake atakuwa amenunua yeye mwenyewe. Mmoja anasema imagine this woman has her own brand. Why not put respect on her name? Her success shouldn't be attached with Diamond's name. Kwamba yeye mafanikio yake hayahusiani kabisa na Diamond. Mwingine sema exactly my thought, thank you. Mwingine sema ndivyo tulivyomjua, mimi sikumjua bila Diamond, so I think ndo inasababisha. Mwingine sema that's what I said when I saw this post. Mwingine sema kwamba Kenyan Queen ni malkia wa Kenya, wengine wanamuita. Mwingine anasema wenzetu mabebi sijui wanawapaga nini, mbona mie hatupati mabebi wa kutupa mandinga, wakijitahidi wamekupa kitochi. Sasa kama unavyojua kuna hizi sherehe za Christmas, kuna Boxing Day. Kwa hiyo inaonekana katika sherehe ya Boxing Day tunaona ameweza kupewa gari hii, lakini yeye ameliposti jana. Naona ni kitu ambacho Tanasha ameonekana kukifanya, au sio? Maana yake ni kwamba hilo ni zawadi ambayo Diamond ameweza kumpatia Tanasha. Ngoja nisome maoni of then kuna kitu ambacho tutakuja kuzungumza. Mmoja akasema kwamba Dia, shukuru sana, na huenda huyo pia ana mapenzi ya kweli na wewe. Haya mapenzi ya IG au hivi vitu wanavyoonyesha ni show off tu, pengine mtu hata si yake wala usijikele. Mwisema kanuliwe na Omah Lay, proud of Stanley kama hamkuona. Mwingine sema kiboko yake Zuchu nasikia ana kumtazama Instagram, yani anajua kabisa hiki chuma ni noma. Mwingine sema mwambie Chitaki anunue na hii sasa kama ataweza, hongera Tanasha. Mwingine sema bwanake Tanasha na mpenzi wako Ronaldo wanalao jambo mwisho wa mwaka huu, maana sisi wengine tunakutana na makapuku wawili tena, anzisha mahusiano haya. Kwa hiyo kwa nini watu wamekuwa wakizungumza kwamba inaonekana Diamond au sio pengine na Zuchu mapenzi yao kwa namna moja ama nyingine wanataka pengine kutrend katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuna shabiki mmoja anasema kwamba kuna wapenzi wa Omah Lay, Tanasha pamoja na Georgina ambaye ni mpenzi wa Ronaldo. Ronaldo alizawadiwa Rolls Royce kama unavyojua katika birthday yake, lakini pia tunaona Omah Lay kamzawadia Tanasha Donna Oketch. Sasa kwa nini anatajwa sana Diamond kwamba anawezekana kawa anahusika sana katika kununua hili gari? Kwanza kabisa unachotakiwa kujua, juzi tu hapa na kukumbusha kwa sababu mimi ni mzee wa kuweka dot, ni kwamba Mama Dangote aliweza kusema hivi kwamba yeye anampa Mr. Tom Kaka mdogo kijiti cha Wasafi, au sio? Na hii ikimaanisha kwamba yani mrithi wa mali za WCB ni Tom Kaka. Kama unavyojua tamaduni za Kiafrika, watoto wa kiume ndio wanaorithishwa mali za wazazi wao pindi pale watakapokuwa wameaga dunia. Yani mfano Diamond akiondoka duniani, basi mrithi Wa mali za Diamond ni Tom Kaka. Sasa unaona hizo dhana, tunaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ndiye mwanamke ambaye sasa hivi anatizamwa kwa jicho la pili na hawa WCB, kwa sababu tunaona kwa upande wa Zari tunaona yeye Zari anaonekana kabisa kwamba yeye yuko bize na Shakib, yani wanasema yupo bize na mpenzi wake mpya. Kwa sababu tunajua alimzalia Diamond watoto wawili, lakini tunaona Tiffah ndo anaonekana kama ndio mtoto halali wa Diamond. Kwa hiyo kama unavyojua ni kwamba watu wako serious sana na hii jambo, na usichukulie poa kabisa, kwa sababu endapo Diamond atakapoondoka ni nani ambaye atakuwa mrithi wa hizi mali? Kwa hiyo kijiti ashapewa Naseeb Junior. Sasa kama ashapewa Naseeb Junior, mwanamke ambaye anaonekana kuwa na thamani kwa kipindi hiki sio Zuchu, kwa sababu Zuchu hajamzalia mtoto Diamond. Kwa hiyo wanaonekana kumpatia kijiti hicho Tanasha Donna Oketch, na ndio maana hata zawadi ya gari kali kama hii tunaona inatoka kwa Diamond kwenda kwa Tanasha, ni kwa sababu wanaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ndiye ana deserve kuwa mke wa Diamond. Lakini kutokana na ugomvi uliotokea kati ya Tanasha pamoja na Diamond, tunaona wako mbali, kila mtu akiwa anafanya mambo yake, na tunaona tetesi tetesi tu zinaonekana zikiendelea kwamba Tanasha ana mahusiano na Omah Lay ambaye ni Nigeria na pia ni mwanamuziki pia, na ambaye pia ashafanya kazi hadi na Justin Bieber, na wengi wana connect dot na kusema kwamba huyo ndio atakuwa ni mpenzi wa Tanasha Donna Oketch. Lakini ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamuziki pia kama ilivyo kwa Diamond. Kwa hiyo tunaona Diamond kutoa zawadi ya magari ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu tunaona aliwahi kutoa zawadi ya magari kwa wapenzi tofauti tofauti. Kwa mfano tunaanza kwa Wema, Zari, hao wote ameshawapa magari. Lakini pia hata Tanasha Donna Oketch wakati akiwa ni mjamzito, katika birthday yake aliweza kuzawadiwa gari aina ya Prado brand new. Lakini pia Mama Dangote aliweza kuzawadiwa gari aina ya V8 brand new. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Diamond hajaanza leo kutoa zawadi ya magari kwa wale anaowapenda, lakini pia hata wasanii wenzake, wasanii ambao amewasaini katika lebo ya WCB. Kwa mfano tunaona Rayvanny na tunaangalia pengine kwa mfano ukiangalia Harmonize, lakini pia Mbosso, Zuchu, wote shawapa magari hadi watangazaji, ambapo unakumbuka hata yule mtangazaji wa Refresh Alia na pia aliweza kupewa gari, au sio, aina ya Crown. Kwa hiyo unaona ni kwamba Diamond anahusishwa sana katika hili. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.